Asubuhi naamka, mfukoni sina shilingi, mtaani nahangaika, utafikiri niko jogingi. Cha haki natafuta, biashara uso tazani mafuta, hii riziki ni ya kuvuta, sio sigara majivu nikapata.
Karibu sana MashujaaFM.
Da, nimefika mzee.
Nyengine kwema.
Nyengedi kumesalimika kabisa.
Watoto wazuri.
Watu wazuri bado wapo.
Au sio?
Eh.
Au ndio vitu yako mzee.
Na nyumbani nitapeleka.
Sinajua
Ya bwana, tunaanzia harakati za muziki kule pande za Nyengedi kwa sababu kwa tunaona wasanii wengi sasa wanapohitaji jambo lolote kuweza kutoka ili lazima waweze kusogea town. Lakini still bado upo kule kule mbishi za muziki huwa zinaenda wewe.
Mishe za muziki zinakwenda, na ni kweli kwamba waliokuwa wengi kwamba ukikaa uswahilini hauwezi ukatoka mpaka usogee mjini, lakini nafikiria harakati ukiziweka sawa, hata kama uko kijijini unaweza ukazifikisha harakati zako sehemu fulani.
Au sio?
Eh,
Kwa hiyo vipindi po kule kule of course mambo yanaenda vile.
mambo yanaenda, na ndio maana saizi niko na wewe hapa.
Au sio?
Yeah.
Nakubali mzee. Ya bwana, tupo na Mwamba Ze Silver na ngoma ya Mkongojo of course ni ngoma yako, naamini kabisa kwamba moja kati ya ngoma kali zaidi na ambayo inaweza kutambulisha kwenye game. Tofauti na Mkongojo, ngoma zipi ambazo tayari usha kuziachia na
Okay, ngoma ziko nyingi tofauti na Mkongojo. Kuna ngoma ya kwanza nilishawahi kuiachia ambayo inaitwa Siawezi.
ya
Siawezi nilikuwa nazungumzia mapenzi ya mtandao.
mapenzi mtandao?
Mapenzi ya mtandao nachozungumzia yaani social media, yani ni vile watu wanaingia kwenye mahusiano kwenye mapenzi kama Facebook. Wengine wanakutana kwenye magrupu ya WhatsApp huko wanaingia kwenye mahusiano, wengine wanakutana Insta na sehemu fulani zingine.
Na hii hapa imekuwa ni ngoma ngapi?
Tunazungumzia Mkongojo.
Mkongojo.
Mkongojo katika ngoma zangu nafikiria ni ngoma ya nne.
Ngoma ya nne.
Yeah.
Ah, okay. Na ngoma ambayo ya kwanza ndio ile ambayo umezungumza kwamba bishe za kwenye mitandao vitu kama hivyo.
Yes, ni ngoma ya kwanza.
Ilikuwa ni ngoma ya kwanza. Okay, mafanikio ni yapi?
I say ile ngoma ya kwanza mafanikio ya kuwa vile kwa sababu hata mimi nilishindwa kuipambania vile ifike sehemu fulani.
Ah,
Na kingine kwamba mimi kama mimi ninavyoandaa ngoma sifikishi sehemu yoyote mpaka mimi mwenyewe niikubali. Nikipa wasiwasi mwenyewe basi ngoma naachana nayo.
au sio?
Hata kama mtu ananiambia ngoma kali kali kali, kitu kikali mimi mwenyewe nakijua.
Sasa kama ukiambia mwanangu hii ngoma design kama bado haijaenda, unaangalia kitu gani kwenye ile ngoma?
Kwanza mtu anaponiambia hii ngoma sio yenyewe, hii ngoma ni mbaya, mimi nashukuru sana mtu akiniambia hivyo. Kwa sababu kwanza ninachotambua mimi kwamba game ya muziki naanza, nikiwa naanza kwamba na vitu vingi sana.
Yeah.
Ina maana hata kama ngoma ni kali, mtu akiniambia hii ngoma sio yenyewe, nafurahi sana kwa sababu ananipa chachu au mujali nifanye kitu tofauti na kile.
Yeah.
Yaani nifanye zaidi ya kile.
Mwanangu, oh, bimbi, yaani ukiambia mwanangu sio kwa sababu kuna wenzako huwa na mind mwanangu.
Bro, mimi si vimbi. Mimi napenda sana mtu ananiambia kitu kilichokuwa na uhalisia. Kwanza napenda sana mtu ananiambia bwana, hii ngoma umetengeneza iko na mapungufu fulani fulani fulani.
Yeah.
Napenda sana. Tofauti na yule bwana, hii ngoma imesimama, iko kali, imenyooka. Wanao wote hakuna atakushindwa kusupport, atakwambia tu ngoma kali hata kama sio kali.
Yeah.
Mimi napenda yule ananiambia bwana, hii ngoma rekebisha kitu fulani kitu fulani ili iwe na mimi tutafika.
Iwe good zaidi.
Kitu kama hicho.
Au sio?
Yeah.
Na sasa hivi inaonekana kwa game la kusaidia design kama sasa hivi huwa lina change. Ya, tunaenda kwenye map.
Sana. Nakubali.
Nataka tufahamu jitihada zako na namna ambavyo unapigania muziki vitu kama hivyo.
Ni kweli jitihada bado zipo. Jitihada bado zipo kwa sababu hata ninapozungumzia hiyo mapenzi ya mtandao, ingawa sikuipeleka popote, lakini niliwahi kuipambania mitandaoni ikawepo kwenye blog zilikuwepo kama vile Inga Media kwa DJ Mwanga ilishawahi kufika.
Yeah.
Na wakati ule nafikiria ilikuwa na 2018 mpaka DJ Walungu aliwahi kuipiga ile ngoma.
Yeah.
Aliwahi kuipiga muda fulani hivi, mwisho wa siku nikashindwa kuipambania, basi ikakaa kapuni. Lakini nafikiria wakati ule iliweza kukaa kapuni ile kwa sababu ilikuwa sina kazi zaidi. Kwa hiyo nilishindwa kujiendeleza kwamba ikitoka ije hivi.
Yeah.
Na game zetu kama hivyo unavyoona kwamba tunafanya muziki, tunafanya maisha. Kwa hiyo sometimes inabidi upoteze muda mwingi wa kuweza kutafuta pesa, alafu mwisho wa siku uingie kwenye game.
Yeah.
Sasa unapotafuta pesa hujaagana na Mungu, unaweza kutafuta na pia usipate.
Unapotokea umetafuta hujapata, basi mambo mengine unaweka pembeni, bado unaendelea kutafuta kwa sababu so unajua yani harakati ndivyo zilivyo.
Yeah. Harakati sometimes huku sometimes huku, yani tunapambania kombe ili liende mwanangu.
Kabisa, kwa sababu ukikalia moja lazima mambo mengine yawe yanaruhusi. Game sasa bado hazijaanza kutulipa, kwa hiyo game tunalidai.
Okay.
Ili tuweze kuendeleza kudai game lazima tupambane kwenye harakati zingine tupate pesa tuje tutie kwenye game.
Pande za Nyengedi kuna studio?
Pande za Nyengedi hamna studio, studio iko Mtama. Yeah.
Kwa hiyo huwa mnatembea Mtama au kama kubadilisha za mazingira kwa mnaibuka Lindi Town?
Tunatembea Mtama, tunafanya kazi, tunaibuka Lindi Town. Kazi nyingi mimi nilifanya pale Mtama, lakini wakati fulani yule producer wangu Mtama aliondoka pale Mtama kwa sababu aliajiriwa Dar es Salaam. Alipondoka pale kanibidi niingie Lindi Town kuja kuangalia upepo ukoje na harakati zingine zinaendaje.
Tambulisho kwa mara ya kwanza hapa ni Mikono ya Kusini.
Yeah.
MashujaaFM inaitwa Save the Best. Tambulisho track tukasikilize.
Okay.
Yeah.
Nipokee ndio hiyo ngoma ambayo saizi niko nayo. Nipokee nimetengeneza pale Mtama kwa producer Monkey Milanzi.
Anaitwa Monkey Milanzi.
Monkey Milanzi na ndio amefanya hiyo kazi. Nafikiria wakati wa maombolezo kuna ngoma nyingine tulitengenezaga pale ile ya kuaga Magufuli tulitengeneza pia.
Ndio.
Naona ilifanya vizuri sana kwenye redio za huku kwetu.
Yes.
Kwa hiyo Nipokee ipo na Nipokee iko tayari kusikiliza. So tunapopambana katika harakati za maisha, muda mwingine unakosa, lakini pia ukikosa inatakiwa urudi nyumbani kwa kile ulichokipata, hata kama kikiwa kidogo kifikishe nyumbani na nyumbani kipokelewe.
Ah, kumbe Nipokee unamzungumzia baby mama kupokee pia naye.
Yeah. Nipokee kile kidogo nilichokipata.
Ah! Mzee umetisha. Wewe jamani, majumbani tupokeane bwana, tupokewe. Sasa tupokee tu wanaume, watupokee sisi.
Watupokee, watupokee.
Sasa ila noma mzee, kwenda kusikiliza for the first time ngoma inaitwa Nipokee kutoka kwa The Silver na Mikono ya Kusini. Ngoma inaitwa Nipokee. Kwa hiyo Shemela, kama unanisikiliza sasa hivi basi mzee baba akirudi hapo mpokee bwana.
Yeah. Yeah.
Chochote nitakachopata, wana watarukaruka, utafikiri wanakula bata. Nipokee, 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 nipokee mimi. Hisia za mapenzi maisha zinatumiza, wenyewe siwezi bisha, sio miujiza. Ona mchana nahangaika, sijakata tamaa, ndoto kwangu zishatibika, sijalala maana nikikumbuka yake maneno yanifariji sana, na sijari yao misemo ya leo si ya jana. Kwangu mimi alisema nikikosa talala hatonipiga chini, nikipata takula na nyumbani nitapeleka chochote nitakachopata, mke na wana watarukaruka.
Nipokee.
Yeah.
Mzee baba ushapokelewa. Yaani nakwambia leo ukirudi tutapokelewa mzee.
Tafurahi sana.
Au sio? Ngoma ni kali.
Yeah.
Hongera sana.
Nashukuru bwana.
Na mishe za chupa vipi?
Mishe za chupa ziko kwenye harakati.
Yeah.
Nafikiria ziko hatua za mwishoni.
Na director kule kule.
Director kule kule tunafanya kazi.
Au sio? Ni director nani?
Hii
Au huyu hapa ambaye umekuja naye?
huyu mwenyewe pia anasimamia kazi, lakini hii hapa ilibidi asimamie Monkey Milanzi mwenyewe.
Yeah.
Kwa sababu ni Monkey Milanzi ana producer na director.
Au sio? Bana, tayari tumesikiliza ngoma Nipokee kutoka kwa Ze Silver. Kama una jambo lolote kuweza kumuuliza basi ni vyema ukaninyanyulia simu moja kwa moja. Yaani piga simu yako kupitia 0673030382. Kama ni jambo lolote kuweza kumuuliza mzee baba wewe hapa, tupo naye. Yaani unyenyua simu na mpanga swali. Kama una jambo lolote pia kuweza kumpongeza, jambo lolote pia wenyenyuka na simu yako, alafu mwisho siku tuweza kuangalia michongo na kaka vipi. Ngoma yake Nipokee tayari ushaisikiliza kwa kiroho safi kabisa. Hapa ni MashujaaFM inaitwa Still the Best. Hapa ni Mikono ya Kusini leo kusikiliza.
Hisia za mapenzi maisha zinatumiza, wenyewe siwezi bisha,
Yes, kwenye line ya simu kuna msikilizaji. Mambo vipi?
mchana nahangaika, tamaa.
Safi, nani na uko wapi?
Ndoto kwangu zishatibika,
Okay, kutoka pande za Nangalo, kama una swali lolote kumpongeza mzee babu hapa na kusikiliza.
yake maneno yanifariji sana, na sijari yao misemo ya leo si ya jana.
Au sio?
Kwangu mimi
Nashukuru sana bro.
nikikosa talala
Nashukuru sana, tuko pamoja. Harakati zinaendelea fresh.
nikipata takula na nyumbani nitapeleka.
Au sio mzee? Anza poa, hongera mzee.
Nashukuru.
Umetuwakilisha pia wanaume kwamba wanangu wewe tupokelewe.
Ni kweli kabisa. Kweli kabisa.
Bwana, na ngoma nyingi of course umeweza kuzisikiliza kwa kuona wanaibia sana mapenzi mzee. Ama why? Huwa zinakuwaga na au hizi ngoma huwa zinakuwaga na uhalisia gani kwenye maisha yako ya kawaida?
Hizi ngoma kwenye maisha yangu ya kawaida hazina
Sasa utakuja kuijibia hiyo kitu. Tumsikilize wewe. Bwana, mambo vipi mzee? Punguza sauti ya redio alafu tuweze kusomana vyema. Ya, mambo vipi?
Asubuhi naamka,
Bana bado hajakaa poa wewe.
Hizi ngoma kwa uhalisia wa kawaida kwa upande wangu haziko vile, ila sema kwa sababu naishi na jamii, jamii inakutana na matatizo.
Yeah. Au sio?
Inakutana na changamoto. Changamoto ndizo ambazo mimi nataka nizijibie.
Yeah. Basi sawa, mzee baba. Hapa ni fresh, nani na wako wapi? Kutoka pande za Nakada Kitere. Hapa tupo na Bwana lipi? Au sio?
Nashukuru sana brother, nashukuru. Basi nashukuru, tutajitahidi kupambana.
Yeah, kwamba umfuate Konde Boy.
Yeah, tutajitahidi kwa sababu ameshatuwakilisha.
Yeah.
Tutajitahidi.
Okay, kuna mambo mwingine hapa tutamaliza naye. Mambo vipi?
Cha haki natafuta, uso tazani mafuta, riziki ni ya kuvuta, sio sigara majivu.
Kwenye sema mambo vipi? Yeah. Mambo vipi? Bado hajakaa poa. Sema kwa fresh ni taruka. Na ambitions za connections zendaje, kwa sababu sasa hivi tunaamini kabisa kwamba ili kidogo uweze kusogea ni lazima pia uweze kutafuta connection, mambo mengine yaweze kusonga. Labda kwa upande wako unafanya jitihada zipi ili uweze kupata hata collab na wasanii ambao wako top?
Kwa saizi ni bado ingawa haiko tayari, ila sema kikubwa zaidi mimi ninachokifanya ni kutangaza kazi zangu kwenye mitandao yangu ya kijamii.
Yeah.
Na tunatangaza kazi, nafikiria mdogo mdogo huko harakati zingine zinaenda, kwa sababu safari ni hatua, tunapiga hatua.
Yeah.
Kwa hiyo tunaendelea tuone itakuwaje.
Au sio? Basi sawa, ikitimu 10 kamili itakuwa ni tema taarifa ya habari, na kwa sasa hivi pia unaweza kuzungumza na wafuasi wako ambao wanasikiliza sasa hivi MashujaaFM kutoka pande za Nyengedi, kutoka pande za Kilwa na Chingwea, Liwale, yani Lindi kwa ujumla pamoja na Mtwara. Unaweza kuwapanga kuhusiana na muziki wako kijumla, na baada ya muda gani tuweze kumuona The Silver akiwa amesogea mbele, au tuweze kumuona pia akiwa na compete na wasanii wengine kutoka kaskazini.
Nachoweza kukizungumzia saa hizi kwamba harakati nimeziwasha rasmi kwa niaba ya kufanya kazi, kufanya game la muziki. Muziki sasa ni kama kazi, tofauti na zamani watu ambao walikuwa wanafikiria kwamba mtoto wake mtu akiamua kuchagua chaguo la muziki basi inakuwa amefeli.
Yeah.
Sasa hizi muziki ni kama kazi, kama vile tunavyoona watu maisha yanaendesha kupitia muziki. Pia mimi fans wangu naelekeza kwamba nimejipanga kazi na nitafanya kazi.
Yeah.
Yaani niko na lengo la kufanya kazi. Kwa hiyo wakae kwa kula pia waamini kwamba Ze Silver ambaye wanamsikia leo basi kesho watamsikia sehemu nyingine na nyingine na kazi zingine pia.
Au sio?
Yeah.
Basi pamoja sana mzee, wape hai pande za Nyengedi. Au kama kuna jambo lolote ambalo unaweza kumaliza nao, kushare nao la mwisho.
Nachoweza kusema kwamba wajaribu kutembelea kwenye YouTube account yangu ambayo natumia jina la Zesilver Official. Kazi zangu, baadhi ya nyimbo ambazo nimeshuti na kazi zingine ambazo nazifanya pale zinapatikana. Ila pia waweze kunitembelea katika Insta ambayo natumia Silver Z. Facebook pia natumia The Silver TZ. So wakinitembelea humo nafikiria tutaendelea kushare idea kupitia kazi zangu na mambo mengine yote ambayo tunaendelea kuyafanya juu ya game la muziki na maisha kwa ujumla.
Okay.